Familia 500 wa kaunti ya Tana River zimepokea msaada wa chakula kutoka benki ya KCB tawi la Tana River kwa ushirikiano na wadau wenza wa benki hiyo. Meneja wa benki hiyo tawi la Hola, Anthony Murigi, amebaini kwamba familia 400 kutoka eneo la Galole na zingine 100 eneo la Garsen zimepokea chakula hicho kitakachowafaa kuelekea sherehe za Krismasi.
We are here today through the KCB, the larger KCB group, and more specifically KCB Foundation, which has played a big part in offering this food donation today to the communities who have been affected by the floods. We have offered donations to 500 families, both here in Tana River and both here in Hola and Tana Delta. In the food pack we have wheat flour, we have maize flour, we have rice, we have tea leaves, we have cooking oil, so that the families can be able even to enjoy Christmas, even as we go to the Christmas over the weekend.
Hayo yanajiri huku serikali ya kaunti ya Tana River ikipania kuwasaidia wakulima walioathirika kwa mbegu kurejelea kilimo pindi tu mafuriko yatakapoisha. Kaimu katibu wa kaunti Bi Mwanajuma Hiribae amesema tayari kaunti imepokea tani 5 za mbegu itakayosambazwa kwa wakulima wenye hitaji zaidi. Serikali kuu aidha imehakikisha kuendelea kusaidia wakazi walioathirika na mafuriko.
Tunawahusia wananchi wa Tana River ya kwamba tunatumaini ya kwamba hii wave ya floods imeenda, japokuwa bado kuna tetesi ya kwamba maji bado yatakuja mengi, lakini wale ambao wanaweza kurudi mashambani kwa kulima, kama kaunti hivi sasa tumesha nunua mbegu ambazo tuko nazo tayari. Tunajaribu ku identify wale ambao wana uhitaji kabisa wa mbegu ili tuwagawanyie na warudi mashambani waweze kuanza kufanya kilimo na tusije tukajipata ya kwamba tuko na janga la njaa mwezi mmoja ama miezi miwili baada ya hapa. Kuna kama tani 5 hivi ambazo zimeshafika. Pia tumepata msaada kutoka kwa serikali kuu ya madawa ya kunyunyuzia mimea shambani ambayo tulisaidiwa gari na County Commissioner na imeenda kuzichukua Nairobi. Na tuna mbegu consignment nyingine ambayo tunazitarajia zitakuja. So hii mbegu tukubaliane ya kwamba si mbegu ya kila mtu, lakini tutaangalia wale ambao kabisa wana uhitaji wa kupewa mbegu na hawawezi kununua hii mbegu. Tunajua hizi certified seeds ziko ghali sana. So tafadhali wale ambao wana uwezo tungeomba wao wajinunulie, lakini pia sisi tutahakikisha tumeangalia, tutafanya kazi pamoja na hawa washikadau, tutafanya kazi na ofisi ya County Commissioner, tutafanya kazi na Red Cross wa identify wale beneficiaries ambao tunajua hivi sasa hawana huo uwezo wa kununua hizi mbegu.
Cha muhimu tu ni kuwa wakuwe waangalifu sana sana wakati wa mafuriko, watoke from low lying areas wakuje huku high areas, wasipate janga kubwa mafuriko kwa manyumba zao. Na serikali kuu pia imetoa relief food to all the counties, na Tana River hapa we are beneficiary of relief food, na in every sub counties the DCC are distributing relief food, na pia kwa county pia through our chiefs, hii chakula msaada inafika kwa wananchi.
Baadhi ya waliopokea msaada huo wamekaribisha hatua ya utoaji wa mbegu kwa wakulima wadogo ili kujistawisha tena baada ya mafuriko.
Natoa shukurani kwa shirika la KCB kwa kutusaidia huu msaada wa chakula, kwa kuwa sisi wakazi wa Tana River tumeathirika na janga la maji, na pia wakituletea hiyo mbegu itakuwa ni bora zaidi, kwa kuwa maisha yetu ya Tana River saa hii, wakazi wa Tana River, yani maisha yao yamerudi nyuma yani. Kwa hiyo itakuwa ni bora zaidi yani wakituletea hiyo mbegu na tukirudi mashambani kuregesha maisha yetu ya zamani kama kawaida.
Nashukuru kwa huu msaada, kwa kusaidiwa. Naishi Malao, maji yametuingilia kwa nyumba, Vyombo vimeenda, hata nguo zimeenda. Lakini kwa saa hii msaada KCB imetusaidia kwa chakula. Watoto wangu afadhali leo watapata riziki ya kula.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.